Nimewafahamu muda mrefu na lakini kikubwa ambacho kama chama tunatambua jitihada kubwa sana ambazo zinafanywa na shule hii ya Jitihada kwa ajili ya maendeleo ya mchezo wetu. Baada ya kuona asilimia kubwa ya wanamichezo wa mkoa wa Dar es Salaam kwa upande wa volleyball wameundwa kutoka shule hii ya Jitihada, ndipo kama chama tukakubaliana tuweze kufanya hili ambalo tunalifanya sasa. Kwa hiyo tuwape pongezi nyie wote walimu, najua mnahusika kwa njia moja au nyingine, mkuu wa shule, lakini vile vile tunaye kocha wetu ambaye ni national coach na ni mchezaji wetu ambaye amekuwa pia akisaidia. Kwa hiyo nao ni sehemu ya msaada kutoka TAVA kuwa na mtu wetu ambaye anafanya maendeleo hayo hapa katika shule yetu. Kwa hiyo nisipende kusema mengi, ni tuombe tuendelee kuwa pamoja, na huu ni mwanzo, tunaamini yataendelea mambo mengi zaidi mbele ya safari, lakini kikubwa ni tuhakikishe kwamba watoto wetu wakitoka darasani wanaingia kwenye michezo, vyote viwili vinaenda kwa pamoja. Sisi kwenye volleyball tuna kauli yetu tunasema get involved, keep the ball flying. Kwa hiyo nikisema get involved, sema keep the ball flying. Okay? Get involved, keep the ball flying. Thank you.
Afisa michezo wa mkoa nimekuwa naye mara nyingi sana wakati niko Dar es Salaam kwenye michezo ya volleyball Dar es Salaam Dareva, tumeshughulika naye sana. Kwa hiyo mimi nadhani ni kutokana na upenzi wake, ni kutokana na uwezo wake wa kusimamia michezo Dar es Salaam. Ndio maana Dar es Salaam kila wakati wanapokwenda kwenye mashindano ya UMISETA wanashinda. Nakushukuru sana na kukupongeza. Kwa vyovyote vile, wewe huko kule Dar es Salaam kule juu kule kwenye ofisi, hawa waratibu wa wilaya na ndio wenye watu. Kwa hiyo na uhakika unawaambukiza hiyo, ndio maana kwenye wilaya yetu ya Temeke inaongoza katika michezo wakati mwingi sana, michezo mbalimbali, kwamba tunao uwezo wa kuweza kufanya hivyo, haitatusumbua sisi, kwa sababu lengo letu sisi ni watu wacheze. Ili wacheze lazima wawe na vifaa, wawe na walimu wenye ujuzi na marefarii wenye ujuzi, wenye taaluma nzuri, na ndio maana hata tarehe 24 hapa tunaendesha course ya beach volleyball ambayo ni sio maarufu sana hapa Tanzania, lakini mkufunzi wetu anatoka nje anakuja hapa Dar es Salaam, hapa katika uwanja wa DK Park tarehe 4, tarehe 24 mpaka tarehe 28 tunaendesha hayo mashindano. Kwa hiyo walimu kama kuna walimu ambao wanapenda kuja kuhudhuria huo mchezo, mafunzo hayo, tunawalikeni.
Kutokana na ule mwaliko tunaokosesha kwa vijana, mkoa kama mkoa ukaona basi ile pongezi yao tuihamishie kwenye jezi. Kwa hiyo baada ya wiki mbili chama cha mkoa kitatoa jezi seti moja kwa ajili ya vijana hawa za kufanyia mazoezi. Na pia halikadhalika mimi kama mwenyekiti sasa niseme nikuombe wewe kocha na msimamizi wa mazoezi waliopo hapa, pindi mtakapokuwa na mechi zenu zitakazokuwa zinatoka au zinachezwa hapa tatu mfululizo, naomba maji mniachie mimi. Tuwasiliane mapema, hayo maji tutakuwa tunafanya. Lakini tusitoe hizi ahadi tu tukaishia hapa. Mimi kama mchezaji, by the way, mbali ya kuwa mwenyekiti wa chama hichi, mimi pia ni mchezaji, ni team manager pia wa timu ambayo inashiriki kwenye ligi ya mkoa. Hatufanyi vizuri sana, lakini najivunia kwamba ni mmoja wa wachezaji ambao kidogo katibu akiniona uwaga anasema aisee, mwenyekiti, inabidi usiondoke hapo kwanza.
Kubwa ni kwamba tuna mazoezi ya kila siku, yaani mchezo wa volleyball umekuwa ni sehemu ya maisha ya wanafunzi wetu. Kwa hiyo unapofikia kipindi cha mashindano kwa hatuna tena wasiwasi wa kushindana na mtu yeyote, kwa sababu mazoezi yamekuwa ni sehemu ya maisha yao. Kwa upande wa football viwanja hatuna, kwa tumeangalia fursa ambayo tunayo ambayo ni mchezo wa volleyball kwa sasa hivi. Kwanza Watanzania waelewe volleyball ni mchezo pia mzuri kama mchezo mwingine ya football na mchezo mingine ambao unaifahamika sana. Kwa hiyo waje washirikiane na sisi tuinue mchezo wa volleyball Tanzania ili uwe na sifa kama mpira mwingine wa football na mchezo mwingine ambao unafahamika Tanzania.
Kabisa sana katika mchezo wa volleyball, tuungane pamoja kwa ajili ya kuimarisha volleyball.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.